Susan Kamau anayetuhumiwa kuwa kiongozi wa genge linalowalaghai wafugaji kuku katika maeneo mbalimbali nchini ana jumla ya kesi tano ambazo zimeripotiwa katika vituo vya polisi vya Kiserian, Kabati, Kasarani na Runda. Aidha, walalamishi wengine wawili wamejitokeza na kumsimulia Seth Olale jinsi walivyopoteza mamia ya kuku wao. Aidha, Seth amefanikiwa kupata video ya CCTV inayomulika Susan Kamau na genge lake.
Kiongozi wa genge ambalo limekuwa likitapeli wafugaji kuku katika kaunti mbalimbali humu nchini, Susan Kamau, anaonekana katika video ya CCTV akiwa amevalia suruali ndefu aina ya jeans ya samawati na koti nyeusi na nyekundu ikiwa na mistari mieupe. Mwenzake Susan Kamau, ambaye pia ni mmoja wa genge hilo, anaonekana amebeba begi jeupe. Kamera hiyo ya CCTV iliyoko nje ya hoteli ya Fiesta eneo la Ruaraka ilinasa genge hilo la watapeli wa wafugaji kuku tarehe 26, ambapo mfugaji kuku mmoja kutoka eneo la Utawala alitapeliwa jumla ya kuku 200 na Susan Kamau na genge lake.
There's a lady akanipigia simu akaniambia ako na onda ya kuku anafanya Sahara West Hotel. Sahara West iko huko Ruaka. So akaniambia anataka kufanya onda ya kuku 200.
Mlalamishi pamoja na mhudumu wa bodaboda aliyefikisha mzigo huo kwake Susan Kamau waliripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Runda, nambari ya ripoti hiyo ikiwa 28 tarehe 26 mwezi Novemba mwaka huu.
Ya, nikaambiwa sasa wameandika barua kwa Safaricom, wameandika barua kwa NTSA, bado wanafanya search, wananiambia bado hawajapata any report.
Aidha, mhudumu wa bodaboda alidhihirisha kwamba ni wanawake hao walionaswa kwenye kamera ya CCTV ambao walipokea kuku hao 200 kabla ya kutoweka ghafla. Aidha, kulingana na CCTV, aina ya gari lililotumika kwenye ulaghai huo ni Toyota Ractis nyeupe yenye nambari ya usajili KCE 780R.
Actually nilienda kwanza nikapost kwa group ingine inajitanga, post kwa group ingine hapo, watu wakasema huyu mama anajulikana. Kuna wa few people walisema anajulikana, kuna wengine walisema wanajua mahali mpaka wana supply hizo kuku iko nini iko Eastleigh.
Tunaondoka eneo la Ruaraka na kuelekea moja kwa moja hadi katika mji wa Kabati, eneo bunge la Kandara, ambapo tunakutana naye Grace Maina, mfugaji mwingine wa kuku ambaye anamfahamu Susan Kamau kama mtapeli aliyemuibia jumla ya kuku 150.
Nikachinja, nikachinja. Wakati nilikuwa napeleka hizo kuku zilikuwa 110 sasa zote, juu on Thursday alikuwa amereceive 90. Nikaona a debit has been made in your account of 75,000. I was like, ni nani huyu ame withdraw pesa kwa my account?
Mbali na Grace kutoka Kandara, Lilian Waithera kutoka Kajiado na mwenzake kutoka Utawala, uchunguzi wetu umebainisha kwamba kufikia sasa kuna jumla ya kesi 5 ziliripotiwa katika vituo vya polisi vya Kabati, Kiserian, Runda, Ruiru na Kasarani.
Huyo mama ni kama anajulikana kwa sababu mimi nilifika mahali nikaona huyu mama ni kama hata kama sio mimi mkulima, yes, mimi nilifeel, lakini niliomba sana na nikafeel. Mwishoni nilimwambia nimemwachia Mungu, lakini nikafikiria wacha ni post kwa another group. Wakati nilipost, mimi wamama kama wanne wamenipigia simu kuniambia wameibiwa na the same woman.
Aidha, uchunguzi wetu umebaini kwamba kiongozi wa genge hilo Susan Kamau ana jumla nambari 5 za simu na kwa sasa anatumia 2. Laini hizo 2 za simu zinaonekana kutumika zaidi katika eneo la Ruiru. Seth Olale, runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, mbali